Kumbukumbu la Torati 7:1-4. Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi uendeayo kuimiliki, atakapoyang'oa mataifa mengi watoke mbele yako, Muhiti na Mgirigashi, Mwamori na Mkanaani, Mperizi na Mhivi, Myebusi, mataifa 7 makubwa yenye nguvu kukupita wewe. Wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga. Wakati huo ndipo waondoe kabisa. Usifanye agano nao, wala usiwahurumie, wala usioane nao. Binti yako usimpe mwanawe mume, wala usimtwalie mwanao mume binti yako katika hao mataifa, kwa kuwa watamkengeusha mwanao mume asinifate, ili wapate kuabudu miungu mingine. Ndipo itakapowaka hasira ya Bwana juu yenu, naye atawaangamiza upesi. Sema amen. Kwa hapa Mungu anawaambia wana wa Israeli, kweli mnakwenda Kanaani, mnakwenda Kanaani, mnakwenda Kanaani. Huko mtakutana na Wahiti, Wahivi, Waperizi, Wayebusi, Wagirigashi, watu wa mataifa. Kiuchumi wanaweza kuwa na nguvu kuliko mtu wa kanisani. Kiuchumi wanaweza kuwa na nguvu kuliko wewe. Bwana anasema hawa wana nguvu, mataifa 7 wana nguvu kuliko wewe. Leo anayetaka kuoa akisimama kwenye kigezo cha mali ameliwa. Unaweza ukaenda kwa hao, pesa wanazo, mali wanazo, magari wanayo, lakini Mungu anasema wasikuoe wala usiwaoe. Kuna watu wameolewa na watu wenye magari, hawana raha nayo magari. Lakini Bwana hapa aliwaambia wana wa Israeli, msithubutu kuoana na watu wa mataifa, watu ambao wameikataa imani, msioane nao, wala mabinti zenu msiwaruhusu kuolewa na watu ambao hawajaamini, msiwaruhusu. Lakini leo watu kwa sababu ya tamaa za maisha haya, mtu anajilipua. Kwa wewe uliye mwana wa Mungu usijilipue. Huwezi ukamuomba Mungu mkate akakupa jiwe. Huwezi ukamuomba Mungu samaki akakupa nyoka. Huwezi ukamuomba Mungu yai akakupa nge. Usisukumwe na tamaa, sukumwa na mpango wa Mungu. Si vema uwe peke yako, wa kwako yupo. Tuliza moyo.